J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Yes, leo ni siku nyingine tena tuko na Roja, shabiki maarufu sana ambaye anachipukia wa Simba Sports Club. Jana tunaona chama lake limecheza, limepata matokeo ya bao 2-1 pale CCM Liti. Mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Shwari kabisa Roja.
Kama kawaida ndugu yangu.
Naona jezi za Simba leo zimevaliwa.
Ni furaha, ni shangwe, unajua lazima watu wavae jezi kwa ajili ya kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Tuko juu kileleni pale, ni jambo zuri, jambo jema. Hakuna mtu ambaye mtoto wa Simba na ina imani mtoto wa Simba ambaye yote Simba anaipenda Simba lazima atakuwa ana furaha kupitia hilo.
Sawa sawa. Bwana, timu yako the way inavyocheza, tumeona wiki za nyuma mashabiki baadhi walikuwa na react kusema kwamba timu kama haichezi vizuri lakini inapata matokeo. Mwendelezo unauonaje hivi sasa?
Kwa sasa hivi timu sasa hivi boli linatembea. Kila mtu anaona, unajua ushaona. Je, kuna mwanzo mashabiki walikuwa wanapiga makelele sana, oh timu haichezi, timu haichezi katika muunganiko mzuri. Lakini timu iko vizuri. Timu sasa hivi inapambana. Unajua siku zote Robertinho anakuwa na mifumo yake. Yule ni kocha anakuja kwa ajili ya mifumo yake. Ni kocha ambaye anapanga plani zake za kucheza. Tumeona sasa hivi timu inacheza, timu iko vizuri, na maana wana Simba kokote waelewe ule mfumo wa Simba na ile boli la Simba la Juma ambao watu walikuwa wanaitegemea ndio sasa ambalo linakuja huko mbeleni.
Sawa sawa, Simba anaongoza ligi. Wana Simba mnajisikiaje hivi sasa ikiwa ligi ngumu sana kwa kutokea kwenye msimu huu wa 2023-24 NBC Premier League? Tunaona kuna baadhi ya vilabu vinaacha wageni wanaondoka na alama tatu nyumbani. Tumeona kwenye mechi kadhaa watu wakiwa wanafungwa nyumbani kwao. Nyie ndio mnaongoza ligi. Unajivuniaje kama shabiki wa Simba kwenye ligi ngumu timu yako hivi sasa inaongoza?
Kwanza nasema congratulations kwa Simba. Unajua jambo si dogo, jambo ni kubwa. Unajua hivi ligi imekuwa tough, ligi imekuwa ngumu. Mtu yote anafungwa. Tumeona Yanga juzi kafungwa na IF, na tumeona Simba naye kwenye mechi na Big Star jana, game ilikuwa ngumu, ilikuwa pacha ile, unajua. Lakini kwa sababu ukongo wa Simba, uzoefu wa Simba, tukapiga goli la pili. Sasa hivi mtu yote ukivibaya mtu anakufunga. Kila mtu uwanjani anataka pointi 3 na kila mmoja anakuja uwanjani kwa tension kubwa kwa ajili ya kupata matokeo. Mimi nimefurahi, ligi yetu inazidi kukua, ligi yetu inazidi kuwa bora, ligi yetu inazidi, kila mtu anaona wigo unaopanuka. Yaani na kila mtu uwanjani anaona anapambana kwa ajili ya kutaka matokeo. Simba kukaa juu kwa aggregate ya point 15 ni jambo zuri, jambo jema. Sababu nini? Target za Simba ni kupigania ubingwa msimu huu ili apate ubingwa wa NBC. Miaka miwili Simba hana ubingwa. Kwa hiyo lazima viongozi na pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wanaelewa Simba wanataka nini msimu huu. Mimi kwangu mimi Roja Simba si jambo jepesi, ni jambo gumu. Watu wapambana kukaa juu pale, ni jambo moja gumu sana.
Sawa sawa. Jana wanapata ushindi dhidi ya Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC. Timu ambayo tunasema Roja, kati ya timu ambazo umekutana nazo msimu huu ngumu ni ile. Umekutana naye mara mbili kwenye ngao ya hisani kule Tanga, lakini pia umekutana naye kwenye NBC Premier League. Tunakumbuka mikwaju ya penalty Tanga iliamua. Jana tumeona mechi ile ambayo ilikuwa tough sana. Kwa kweli ilikuwa ni mechi aina gani?
Kwanza mimi katika kila msimu, hata msimu uliopita Big Star haitusumbua, na juzi kwenye penalty pia tukaenda naye mpaka kwenye penalty, na jana nimeona. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Ile timu kubwa ni timu ambayo ina wachezaji ambao wametoka Simba, wametoka Azam, wametoka Yanga, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wako vizuri, wachezaji ambao wanajua Simba ikoje. Kwa hiyo ndio maana jana game jana ilikuwa ngumu. Uzoefu tu wa Simba na ukubwa wa Simba na ubora wa Simba na mbinu za Simba kuja kupata matokeo. Akija kwa jana game ilikuwa tough na game ilikuwa ngumu. Kila mtu alitegemea mechi itakuwa kali na mechi itakuwa ngumu kwa Simba. Sababu wale jamaa ni wako vizuri, wana uwezo mkubwa, wanapambana sana uwanjani. Ni watu ambao ukiwaona kweli nini Uwanjani Simba alikuwa muda mwingi anapata tabu kupata matokeo, lakini yote na yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, klabu imepambana, wachezaji wamepambana kwa kupigania kupata pointi tatu. Ilikuwa si jambo rahisi, na sisi pia tunapa hongera wachezaji wetu kupata pointi tatu na kupata goli pointi tatu na kukaa pale pale juu, sababu Singida ni timu nzuri. Singida ni timu bora, ina wachezaji ambao wana uwezo, wazoefu kwenye ligi hii, wanaijua Simba, wanaijua vizuri sasa Simba nje ndani, na wengine wametokea pale pale Simba Sports.
Sawa sawa. Lakini mechi ya jana tunaona ni mechi ambayo sasa hivi inazungumzwa sana mitandaoni kutokana na uamuzi ambao umefanyika. Kuna mashabiki wa, tunaweza kusema wadau wa soka, tusiweke upande kwa sababu ya timu fulani, tukiona pia baadhi ya wachambuzi wakiwa wanasema kwamba mchezo wa jana Simba ni kama alibebwa. Nyie mashabiki ambao mnafurahia ushindi hii mnaipokeaje?
Sijajua Simba kabebwa wapi, sijajua wanamaanisha nini, system gani Simba kabebwa jana. Mimi jana game pia ilipigwa vizuri tu. Mechi ilikuwa kali, hakuna mtu alibebwa. Uzoefu tu wa Simba. Unajua siku zote Simba anaposhinda watu wanakopo wanaita maneno mengi sana, kwa sababu gani? Anakaa juu. Hata nao pia nao wanasema hivyo. Mimi na imani ni wapinzani wetu, lakini kwa jana game jana Simba jana hajabiwa jana. Ni uzoefu tu wa Simba na ubora wa Simba ndio kuja kupata matokeo kama yale.
Inaonekana kama goli ambalo wanalipata Simba Sports Club la Moses Phiri ambaye anaingia baada ya hesabu za Robertinho kumuingiza kama mchezaji ambaye anatokea bench, inaonekana kama ni goli la offside. Lakini pia goli la Singida Big Stars ambalo walishinda ikawa ni offside, inaonekana kama waamuzi wamewanyima lile goli.
Goli alofunga Moses Phiri ni goli sahihi, sio goli la offside kama watu wanavyofikiria. Ilikuwa katika move pale, kulikuwa kuna wachezaji kama wanne watano wa Singida pale wakazubaa, Phiri akafunga goli. Goli ambalo walofunga wao ni goli la offside. Refa yuko makini. Refa ambaye jana wa jana kwa mimi hapa ni refa ambaye katisha mchezo kwa haki kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye jana aliyemuonea, hakuna mtu ambaye alifanya nini jana. Wale wamewiniwa kwa mbinu za Simba na ubora wa Simba. Kila mtu jana kaona. Lakini ukiniambia eti ile goli ilikuwa la offside, mimi nakataa. Ile ni mfumo. Hiyo watu wanaongea tu sababu Simba yuko kupata matokeo na Simba kukaa pale juu. Waelewe tu. Kila mmoja ashinde mechi zake, wapambane na wao. Mbona wao mechi nyingi tunaona hapa wanabebwa, wanafanya nini, sisi hatusemi lolote. Hiyo ni ubora tu wa Simba na ubora wa Moses Phiri kufunga ile goli. Lakini mtu akiniambia ile goli ni offside, sio offside. Ni goli la movement tu imefungwa.
Wataka kuniambia watani wenu wamekaa bize kuangalia mechi zenu kwa ajili ya kuchambua makosa?
Lazima wachambue sababu wao si walifungwa na IF, kwa hiyo wategemea Simba ata drop, atashuka chini ili wao fly. Na jana walijua game ya Simba jana ni ngumu. Maana Simba ataweza kupata matokeo. Lakini na Simba hilo nalo tulilijua. Ndio maana Simba ilikuja kwa attention kubwa na kwa uwezo kubwa kupata yale matokeo. Yao watu mabaya, Simba afeli. Na waelewe tu Simba safari hii haiwezi kufeli. Simba iko vizuri, Simba kajipanga kwa ajili ya kupigania ubingwa wake kwa takriban miaka miwili hajaupata. Kama hao mawazo yao si nabebwa, watasubiri sana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.